Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na leo nataka niongee jambo moja kwamba wewe hapo ulipo, yani wewe unayenisikiliza, wewe unaweza ukawa vyovyote unavyotaka. Wewe unaweza ukawa, yani wewe unaweza ukawa vyovyote unavyotaka. Ukitaka kuwa na jina kubwa unaweza ukawa. Ukitaka kuwa na upako unaweza ukawa. Ukitaka kuwa na mali unaweza ukawa. Ukitaka kuwa ni moja kati ya mtu mwenye sifa njema unaweza ukawa. Yaani unaweza ukawa na sura yoyote. Lakini kwa nini naongea hivi? Naongea hivi ili kwamba ujue kwamba hatufikii sura fulani kwa bahati au kwa ndoto fulani, kwamba mimi niliota ndoto. Sasa ni kweli Yusufu aliota ndoto ya kwamba yeye familia yake yote watamwinamia. Yusufu aliota ndoto, lakini ile ndoto aliota Yusufu sio ndio iliyomtokeza Yusufu. Yusufu mwenyewe hakuwa Yusufu kwa sababu ya ndoto. Yusufu alikuwa Yusufu kwa sababu ya maisha yake aliyotembea na Mungu. Na Mungu alionekanaje kwa Yusufu? Mungu alionekana kwa Yusufu kwanza kwa utendaji wake bora wa kazi alipokuwa katika nyumba ya Potifa. Hivyo ndivyo Mungu alivyoonekana kwa Yusufu, kwanza kwa utendaji wake bora wa kazi alipokuwa katika nyumba ya Potifa. Alipokuwa katika nyumba ya Potifa. Yusufu mwenyewe kama Yusufu sio tu zile ndoto alizoota. Unaona bwana? Sio zile ndoto alizoota. Yusufu ni ile namna ambayo aliishi ndio ikamtokeza Yusufu. Ikamtokeza Yusufu. Sikia sasa. Sikia. Nikusomea hapa katika Mwanzo 39. Katika Mwanzo 39 mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Okay. Nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri ambaye ni Potifa. Unaona? Sasa Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Nini kilichoonyesha Bwana yuko pamoja naye? Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yupo pamoja naye na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Anafanikisha mambo. Kilichoonyesha Mungu yuko pamoja na Yusufu ni kufanikisha mambo. Yaani hiyo ndo nia ya Mungu, ndo mapenzi ya Mungu, kufanikisha mambo. Na hata wewe unaweza ukawa ni mtu ambaye unafanikisha mambo. Hapo ulipo unaweza ukawa ni mtu ambaye unafanikisha mambo. Kwenye jamii uliopo unaweza ukawa ni mtu ambaye unafanikisha mambo. Kwenye familia uliopo, iwe ni mtoto, ni mzazi, unaweza ukawa unafanikisha mambo. Kwenye ukoo uliopo, kwenye jamii, wewe unaweza ukawa ndio mfanikishaji wa mambo. Na nikwambie, utake usitake, ukiwa ni mtu unayefanikisha mambo, lazima tu utapandishwa juu, kwa sababu wewe lazima unafanikisha mambo, lazima utapanda juu. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Unaona, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Potifa hakujua habari ya kitu chochote ila chakula alichokula tu. Hebu angalia kwamba hivi ikiwa wewe umewekwa wewe mfanyakazi kwenye kampuni, Umefanikisha mambo kiwango ambacho bosi anasema hapana, kwa wewe ngoja nikuweke uwe mkuu, mimi nisijue chochote, hesabu zote unapiga wewe. Hebu ona kuna nini tena hapo unakuwa unataka. Kwa mfano, hata kwenye ajira ulioko, wewe ni kweli umeajiriwa, ila kwenye ajira ulioko bado unaonekana wa kawaida, kwa sababu ndo umeamua kuishi hivyo. Mungu kweli na maisha ya haki yanaweza kafanya hata ukiajiriwa bado utapanda juu. Kwa nini? Unafanikisha mambo, unafanikisha mambo. Mimi nakwambia leo, yani wewe hivyo ulivyo, sio kwamba ulilogwa, kuna ndoto uliota usiku. Hapana, wewe unaishi kwa kutaka, ni umetaka kuwa hivyo. Wenzako tunamcha Mungu ili tufikie maandiko haya yaliyoandikwa kwenye hiyo Mwanzo, kama ambavyo Yusufu alikuwa. Wewe umetaka kuwa hivyo hivyo ulivyo wewe, sio kwamba kuna mtu alikutabiria. Na ndio maana tunakwambia ukweli, utabiri mwingine wowote unaotabiriwa na watu ni wa uongo, wa uongo. Utabiri wa kweli ni maisha yako. Wewe ndio unayejitabiria, utakuwa mkuu, utakuwa mdogo, utakuwa na heshima,